Yaani mtu ambaye ameanza kunifuatilia jana utamjua tu. Yaani hutosumbuka sana kumjua.
All this time.
Anaitwa Sandra Jasandra Linda. Sandra Jasandra Linda. I think you are going far. Nafikiri unaenda mbali. Please stay away from our family and leave my husband alone. Tafadhali kaa mbali na familia yangu na achana na mume wangu. I've been watching you posting a lot of things. Nimekuwa nikikuangalia ukiwa na post vitu, ukiwa na post vitu vingi. Wewe unaikaa unaongelea familia za wengine wakati familia yako is full of shit too. Kwa nini hujaanzia familia yako? If I'm asking you kwamba familia yako pia ina unajua shit. Unajua shit nikitranslate hapa kwa Kiswahili tu kabisa, shit ni nini? Oh my God. So nikienda hivi jinsi anavyotaka kumaanisha, I mean anataka kumaanisha kwamba bana familia yangu nao pia imejaa vituko vituko vingi, maujinga ujinga mengi. Lakini shit, neno shit sio ujinga. Shit tukitafsiri kwa Kiswahili hapa tutapata mambo mengi. Kwa nini haujaanzia familia yako? If I'm asking you. Kwa nini haujaanzia familia yako endapo nikikuuliza? Asante. Tunaiweka pembeni. Maana yake nina vitu vingi sana saizi ambavyo vipo kichwani mwangu. Lakini ndio hivyo ninavyosema kwamba bana, kwa mtu ambaye ameanza kunifuatilia jana utamjua tu hata kuongea kwake. Yaani utamjua tu hata jinsi anavyoongea. Unaelewa? Alafu anajikoroga koroga yeye mwenyewe kwamba I've been watching you posting a lot of things. Okay? So kama umekuwa ukiniona nikiposti vitu vingi, kwa nini bado tena kwenye huu msemo umekuja kuongea kwamba eti wewe unaikaa unaongelea familia za wengine wakati familia yako is full of shit? Or is full of shit too. Kwa nini haujaanzia familia yako if I'm asking you? Hiyo pointi. Ukirudi kwenye post zangu za nyuma utakutana na jibu la hii swali yako. Lakini ngoja niende kwenye point. Godelive Lydia. Okay, tunarudi kwenye Godelive Lydia. Comment ambayo aliwahi kuicomment kwenye posti moja ambayo iliwahi kupita. Nilipokuwa nazungumzia kuhusiana na matatizo ya vijana wetu kidogo ambao wamekuwa wakikutana na hizi kesi za ubakaji. Alianza hivi: who told you that I'm dreaming? I'm surely awake. Please, we never ask for your stupid help. If you have this power of helping them, why have you not helped your brother get out? I'm sure by now he's about to be deported. You just wait for it. Whatever. Ameongea vitu vingi sana mwisho siku. Lakini katika baadhi ya vitu ambavyo ameviongea, kuna huu mstari hapo ambao ameuzungumzia, I'm sure by now he's about to be deported. You just wait for it. Alikuwa akizungumzia Chance kwamba saizi ana uhakika kwamba Chance atapelekwa, atakuwa tayari ameshapelekwa Afrika. Nisubirie tu kwa hili swala. So, kama vile jinsi nimewambia leo nina mambo mengi sana. Endelea kuwa pamoja na mimi step by step. Step by step. Mr. Senfo Peter Gregory. Ulijuaje kwamba dada yako ni mchawi? Tunajua upo boys sasa hizi upo Afrika. Maana hata tukiangalia posti zako, mara upo Goma, mara upo Bukavu, mara upo sijui Dar es Salaam, mara upo Rwanda kwenye kambi ya wakimbizi. So naona kidogo una tour nzuri sana ambayo sasa hizi unaifanya Afrika. Yaani safari yako ya tour I think italeta matunda fulani. Lakini yes, tayari imeshaanza kuleta matunda tunaona. Manake hii moja nafikiri ni tunda. So tuambie ndugu yangu, kama unashindwa, kama utashindwa unaona, najua uko busy right now bro. Najua uko busy sana na hizi safari zako ambazo kidogo umekuwa ukizifanya Afrika. Kwa hiyo I'm not asking you much, lakini I'm waiting for you uje boys in front of my camera or in front of Red Pro Records camera kwenye show ya Jichanganye.
Utuambie, kwa maana tuna maswali mengi sana kutokana na posti yako ndugu yangu ambayo umeposti. Imetuacha na maswali mengi sana. Kwa hiyo ndugu yangu nataka ni ndugu mtazamaji, nataka kidogo tu share pamoja idea, tuangalie kwamba je, huyu ndugu yetu haya mambo aliyaandika hivi ndo manake kuna mstari fulani ambao huko ulimalizia kwamba white peoples might not understand this, but I know people from Africa will understand this situation. Tunaelewa situation, ndio tunakuelewa, lakini tunachotaka tu kujua ni kwamba hivi Godlive na wewe si ni kaka na dada kweli ambao wewe umeacha maziwa yeye akachukua? Ulitumia hata nafasi kweli ya kuongea japo hata private na dada yako, mkajadili kwanza kidogo haya mambo kabla ya kutuletea nayo in public? Ulipata hata hiyo chance kweli ndugu yangu? Najua mwanaume ni mtu ambaye anatakiwa kuwa na vitu vingi kifuani na upambane kwanza navyo. Hivi ulitumia kabisa muda kweli wa kupambana na hivi vitu? Okay, nakubaliana pia na wewe kwa sababu umesema kwamba kwa miaka 23, miaka 23 mama yako amekuwa akimuita dada yako mchawi, mchawi, mchawi kwa mafikirio bila kujua kwamba wewe ni kweli, yani wewe ni mchawi, na ukaweka na mabango pale mlozi. Yani hapa anapokuja kutuambia I don't feel embarrassed letting the world know what you're doing and you sing in the Bange Church. Church ya Mungu, church ya Bange, ndio watu wanaenda kumwabudu Mungu pale, na dada yako pia ni mmoja wao ambaye ni mwimbaji katika kanisa hiyo. Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba okay, dada yako ni mchawi lakini bado anaimba kanisani, eh? Kwamba haujisikii, yani haupati hata kizuizi chochote kile cha kuongea, kuiambia dunia venye uko unafanya vitu ambavyo unafanya, na bado uko unaenda kuimba kanisani. Wow. Bro, umeenda mbali, Utakufa kama mbwa koko. Utakufa kama mbwa koko. Mbwa koko. Ile mbwa koko sijui, lakini I think maybe ni zile mbwa za Afrika zile ambazo zinakufaga zinaoza kwenye mtaa nini, you know? So zile mbwa ambazo waga zinakufa zinaoza kwenye mtaa. I think ndio kitu ambacho kidogo anataka kumaanisha hapa. Halafu akawaomba watu kidogo waombe hadi unafikia kuwaomba watu kwamba bana, bana mtuombee familia yetu, kwa maana hii kesi kidogo ni nzito sana, serious. Alafu kuna vitu vingine pia ukaendelea kuongea. Yeah, alafu kwa juu kidogo ulikuwa umesema kwamba una wish to hear that you are dead so that we can live in peace. Ulitaka kumaanisha live, hii live ya kuacha ule unasema licha kwa I think ulitaka kumaanisha live ya kuishi. Licha kwa umeandika live ya kuacha. So we can live in peace, kwamba unatamani hata dada yako leo afe hivi kwamba muishi kwa amani. Remember this is public. Watu wameendelea kunijia juu sana kwamba naongea vitu vya watu wengine. Unajua public ni nani na nani? Mimi, wewe unaniangalia pale na yeyote yule. Okay? Saizi inawezekana unaniangalia uko naoga. Umeshasikia na kuongelea mambo ya kuoga kwako. Saizi inawezekana uko unaniangalia unakula nyumbani mwako. Umeshasikia nayaongelea? Kwa sababu siyajui na hujaweka hadharani. Kwa hiyo siongei vitu vya private ya maisha ya watu. Hii kitu tena nimekuwa nikiwasii na kuwakumbusheni na kuwaambieni, kwa kufundisheni, kwa kufungua masikio. Manake yani mfungue masikio kwamba sijakuja kuongea private ya maisha yote la mtu. Unapotuwekea public tunadaka. Okay? Then tunapata cha kuongea. That's why I'm here. Ni lazima nitafute kitu cha kuongea kwa sababu nataka kuelimisha.
Na sitaelimisha jamii yangu ya boys kwa kuongea private ya maisha ya mtu. Because even me, I have my private information ambazo utazikuta kwenye public. The same like you. Kila unapokiamua kwamba bana hiki ndio kiwe public, okay, tutaendana nacho kama tunahisi kwamba kinavutia sisi kidogo kufungua vinywa vyetu kuhusiana na post hiyo. Lakini kama tukiona kidogo kama vile basi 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 basi. Okay, na sisi tunafanya hivyo hivyo basi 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 basi. Ndugu Senfo, nakuuliza tena, unajua kwamba Godelive ni dada yako? Katika historia mimi najua kwamba inawezekana katika historia nahisi kwamba wewe ndio umezaliwa alafu yeye akakufuatia. Kama sijakosea, unajua kweli kwamba ni dada yako? Kuna nini katikati yenu ninyi wawili? Tuna maswali mengi. Unapotuambia kwamba dada yako ni mchawi, okay? Kwa sababu umesema African people ndio wanaweza kaelewa situation kama hii. I agree with you. Okay, unapotuambia kwamba dada yako ni mchawi na tunajua kweli kwamba upo Afrika na African people only who can understand this. Yes, you are in Africa. Aliyekwambia nani? Tunataka tena posti ya pili utuambie. Kwa maana pia nilifuatilia, kuna comment moja licha kwa uliifuta kabla sijaishika. Kuna comment, kuna mtu alikuuliza kwamba una uhakika na kile ambacho unakiongea mzee baba? Ukajibu bwana, mimi siwezi kuongea kitu ambacho sina nacho uhakika. That means hata inawezekana mara ya kwanza wa kwanza alikwambia ukabisha, wa pili akakwambia the same thing ukabisha, wa tatu, wa nne, wa tano, maybe hadi wa 10 ndio ukasema no, this is too much, she must be her. Maybe, I don't know, I'm just guessing. How did you know? Uli dream? Na ukabelieve kwamba that dream is true? That dream is real? Au kubelieve kwamba kuna fake dreams ambazo zinakujaga? Ulibelieve kwamba hii dream kweli ni ya kweli? Okay, uliisoma kwenye news? Tuambie kidogo, uliipata kwenye news gani? Okay, family member ndo walikuweka chini wakakuambia kwamba bana, okay, your sister is a witch. Who told you? Your friend? Your girlfriend? Your son? Your kids? Or nani? I don't know if you have kids. I don't know if you have a wife. I don't know if you have a girlfriend. I don't know if you have whatever. Lakini I'm wondering, who told you? Aliyekwambia ni nani kwamba dada yako ni mchawi hadi uje kumweka kwenye public? Kwa maana sisi tunataka tujiulize. Okay? Kama dada yake ni mchawi, then aliupata wapi? Aliupata wapi dada yake? Maanake sisi wengine huku kuna macomment kidogo tumeshaambiwa ambiwa. Alafu kwenye point unazungumzia kwamba ati bana, okay. Kwenye point unazungumzia kwamba bana yeye amempeleka kwanza J Africa. Next Songa. Now you are after me. Okay, alafu nakuja kurudisha kumbukumbu kwamba kuna comment moja ambaye aliniambia kwamba dadako aliniambia kwamba eti I'm sure kakako ameshakuwa deported in Africa. Manake Chance. Wakati mimi najua Chance iko jela kwa kesi ya pombe. Naumia, lakini I don't blame people kwa sababu I know my brother amekuwa kwa kwenye matatizo hayo ya pombe kwa muda mrefu. So he's in jail because of that. That's what I know. Akinipigia simu tunaongea kwamba ipo jela. Lakini wewe unakuja uniambia I'm sure kwamba atakuwa ashapelekwa. Then you are, you know, alafu wewe Senfo unakuja kutuambia kwamba yeye ndio yuko anawapeleka kaka zako Afrika. Oh. I'm wondering, I wish kwamba nimpigie hata my brother simu right now nimuulize kweli upo jela ama upo Afrika? Chance. Chance, upo jela ama upo Afrika? No. I really wanna know this. Natakiwa nijue haya mambo.
Bwana Senfo, unaona mdomo wangu naongea kwa faida ya watu wengi sana. Part 1 nimeuliza hivi, Facebook, aliyetengeneza Facebook kweli alilenga kwamba watu tulikuwa tunafikishana huku? Alilenga kweli kwamba bana watu mmo mnajisikia tu kuongea chochote kile mnachojisikia kuongea just like that? Oh, kuna mwingine pale, oh, mbona na watu unajisikia kuongea unachokitaka? I'm reminding you again. Sijawahi kuongea vitu vya private. Naongea vitu vya public. Oh, unakalia kufunga kupost posti watu ambao wamefungwa. Nimemwambia na deal na vitu vitatu seriously. Na deal na mambo ya ubakaji. Deal na mambo ya pombe. Na deal na madawa ya kulevya. Kwenye swala la pombe ninachokilenga kwenye swala la pombe, ifike muda watu wangu wa Boise, mnapokuwa mnaenda sokoni kwenda kununua pombe, mnikumbuke. Yaani unapoenda kushika pombe unaenda kuinunua, ukuwe nakumbuka Elvis, Elvis, Elvis. Kwa nini utakuwa nakumbuka jina langu Elvis? Kwa sababu hizi mbili. Moja, ikujia akilini vizuri kwamba bana ukinunua pombe, okay, usishike gari yako. Usishike gari yako, nenda nyumbani, kunywa pombe, lala. That's good. Good. If you do that, we cool. Lakini jambo la pili, ukinunua pombe unaenda nyumbani, wa, wa, wa. Baadaye gari ile polisi anakushika, unatupwa jela, wanakuposti. Oh my God, come on. Posts. Yaani ujue tu kwamba bana, okay, kama upendi vya kupostiwa postiwa, bana, kunywa pombe yako nyumbani, lala. Lakini kama unajua kwamba bana kupostiwa hakusumbui, stop kuniletea kelele. Naendelea kuwapongezeni sana nyote ambao mnaendelea kutaka kunipeleka mahakamani. Naendelea kuwapongezeni sana. Lakini mjue mimi ni mkubwa wenu. Manake wengi wenu ni Wabembe na mimi ni Mrega. Kweli mpo tayari kumpeleka kaka yenu mahakamani ambaye yupo hapo kwa ajili ya kutaka kuwasahihisha? Mnajisikia raha tu kweli kumpeleka kaka yenu mahakamani? Hiyo laana hiyo ambayo mtaipata hiyo ya kumpeleka kaka yenu ambaye yuko anatumia njia nzuri ya kutaka kuwaelimisha, mnafikiri kwamba itatoka tu itawatoka tu kiurahisi rahisi namna hiyo? Mheshimuni kaka yenu. Wadogo zangu mniheshimu. Nataka mniheshimu. Msinichukulie chukulie kama vile tu wherever wherever, no. Wabembe nataka mniheshimu. Mimi ni kaka yenu. Hamtaigeuza hiyo. Kwa maana miaka nenda miaka rudi hamjaigeuza, hamtaigeuza saizi. Tena nasema hivi, Wabembe nataka mniheshimu, mimi ni kaka yenu. Sio kuniletea vya kuleta bana. Mimi ni Mrega, kaka yenu. Eh? Okay. Turudi kwenye point. Kwenye post ya Senfo. Ni kweli dada yako ana mpango kwa ajili yako? Au wewe una mpango kwa ajili yako mwenyewe? Tumetembelewa na Neema kama vile jinsi mlivyoona kwenye part 1. Ameongea vitu vingi sana kuhusiana na swala la ubakaji ambalo wanaboizi wengi wamekuwa wakimnyoshea vidole kwamba yule dada, yule dada, yule dada, yule dada, yule dada, ukienda kwake nini nini, troublemaker, wherever, sijui nini. Okay, nataka tumsikie na kualika wewe ndugu yangu, mimi na wewe tuungane kwa ajili ya kumsikia Neema. Kwenye social media nayo, kwenye social media saizi pia kumekuwa na vitu vingi ambavyo vimekuwa vikiendelea.
Watu wakiendelea kusema Neema amemfungisha mtu, amemfungisha Jolie gerezani, Jolie gerezani, na Jolie amefungwa gerezani kwa kesi ya ubakaji.
Mm. Mm.
Ndo tumekuwa tukiona Sherifu ikitupostia pale kwamba Jolie amerape, unaelewa?
Mm.
Lakini vile vile pia tukija kuconnect, so hebu tuambie kuna ukweli wowote ule kuhusiana na hilo ambalo watu wamekuwa wakisema
Eti Jolie alibaka.
kwamba eti Jolie, wewe ndio ulimfungisha Jolie kwa kesi ya ubakaji. Wewe ni mwanamke, yeye ni mwanaume. So
Ya, na mimi ile kesi naisikiaga vile.
naam.
Sivijui.
Okay, so ni
Na mimi nasikia zile habari tu za boys, vitu vilikuwa hivi vikakuwa hivi, lakini sivijui vilienda.
yeah. Okay.
Yeah.
So what happened kuhusiana
Ile kesi.
na ile kesi?
Ile kesi na mimi tu nasikiaga boys fulani alifanya hivi na hivi na hivi.
Naam.
Na mtu anaenda kumuuliza hiki kitu kitokea haya, nakwambia na mimi sijui jinsi kitokea, lakini nafikiri ilikuwa hivi na hivi.
Okay.
Aki ile kesi na mimi si understand. Lakini jinsi mtu tu binafsi anafungua domo yake anasema mimi nilifanyaka hiki na hiki na fulani habijui. Ile kesi iko vile.
Okay.
Mtu anakwambia tuseme kama kwa mfano.
Yeah.
Tuseme uko na hizo makompyuta mbili. Moya hiyo na iko na kompyuta yenye inafanana kama hiyo.
Okay.
Lakini zote ni za mpya.
Yep.
Hujawahi kuitumikisha. Lakini jinsi naiona hivi unaona okay, hii kompyuta sinaiacha hapa.
Mhm.
Unajua jinsi uliiacha?
Yep.
Lakini mtu anakuya, anabadilisha, anaitoa hako, anakuachia kompyuta nyingine. Unakuya kidogo unakuwa confused. Sasa, hii kompyuta inafanana, mbona jinsi niliiacha sio jinsi naiona?
Okay.
Lakini you have no idea because haujawahi kuitumikisha. Unaona tu zote ni za mpya.
Yeah.
Lakini ile unajua ilikuwa ya kwako imeshaenda. Na hujui bikwae na hujui uulize nani bikwae. Lakini tu sema utasema, mbona hii kompyuta ni kama imebadilika? Nani amefanya kitu kwa hii kompyuta? Tuseme watu wawili watatu. Sema hatujui.
Yep.
Si ni kompyuta ilikuwa hapo na sisi tulikuwa hapa. Hatujui mwenye aliikamata. Na waliona lakini wanajinyamazia.
Okay.
Hasa masiku unakuya kusikia mwenye alikamata kompyuta anaanza jigamba. Ile ni ile kompyuta ya Elvis nilikamata, lakini juu zinafanana zote, nilibadilisha tu nikatupa kwa ya kwangu nikakamata ya kwake yenyewe ni ya mzuri.
Okay.
Lakini habijui kama nilikamata kompyuta juu kompyuta zote zinafanana.
Okay.
Unasikia? Na unaanza na mimi kompyuta jinsi niliacha, nilikuwa nikaona kuko mabadiliko.
Okay.
Unasikia? Sasa lakini nikawaza, mkichwa nikasema jinsi kuona kitu kina happen ni kompyuta. Na niliuliza watu wote wanasema kompyuta ilikuwa hapa, tukaona mwenye aligusa.
Okay.
Na mimi nikabikama, ulivikamata tu vile, unasikia?
Okay. Yep.
Sasa masiku unakuya kusikia mtu kanajigamba, nilibadilisha, niliiba kompyuta ya Elvis sijui, lakini hajui vilienda.
Kompyuta yako. Okay.
Asa unakuya kusikia ile kitu inakuuma.
Yeah.
Na unauliza mtu wa kwanza, ni kweli alichange kompyuta yangu akaacha kwake? Nasikia ndio vilikuwa hivi, ulienda, akakuya akaikamata akapeleka. Na yeye nyuma unakuya kumuuliza, ni kweli ulichange kompyuta yangu kaacha kwako?
Okay.
Anasema ndio nilichange, lakini sijui nilichange aje. Nilichange by accident.
Okay.
Unaviona?
Yes.
Sasa we utafikiria juu unajua kompyuta yako.
I mean, I think maybe moja my taking tatake kwamba amenikosea na vile vile amekudharau, vitu kama hivyo.
Amekukosea. Sasa kama maybe utaki kitu kama kile kinani kitokee tena, mtu akuye akamate tu vitu vyako. So unakamata action.
Yeah.
Asa na mi sijui vilienda, nisikia vitu ilikuwa vile, na mi nikatafuta la kufanya next time misirudiagi juu mi sijui vilienda vikarudia.
Okay. Okay, so mfano wako wa kompyuta umeeleweka vizuri sana. Lakini kuna wenzangu na mimi ambao ni vigumu sana kuelewa mfano wa kompyuta.
Yeah.
Na kumbuka tuko katika muda wa kutaka kutafuta ukweli na uwazi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mimi na imani kwamba kuna kitu ambacho unacho katika akili yako ambacho unaweza kugeuza jamii nzima. Wasikuwa na kuchukua jinsi wanavyokuchukua. Okay? Yeah. Palipo na nuru, hata katika Biblia inasema palipo na nuru, kuna, I mean, Mungu ametushauri tukue na tupende sana nuru kwa sababu ndo kuna njia. Unaelewa? So, mfano wa kompyuta mtu alikuja akabadilisha nini? Okay. So, tuambie nini ilitokea ambayo ulifikia kujua baadaye kwamba kuna mtu alibadilisha kompyuta. So, nini ilitokea kwenye kesi kama hii ya ubakaji?
Okay. Mi sikujua kitu kimetokea na sijui vilienda vikakuya, lakini nikakuya kusikia boys nzima
Okay. Kwamba
ameviambia rafiki yake, njoo mie tulifanya nitasema
yeah, kwenye Idaho wanaita Idaho State Statement.
statement.
Yeah, kama unaifuatiliaga ile nani, ile Idaho, yani ile page waliandika pale kwamba amefanya mapenzi na mwanamke ambaye hana uwezo wa kujitambua.
Njo nakwambia hivi na mi sivijui vilienda.
So,
Juu sikukunwa hata
Ulishindaje kujua?
nafikiri sijui vyenye walifanya mkinywaji yangu ama nini.
Oh, okay.
Maybe they put something in my drink. Juu hakuna mtu uzoee kukunwa. Si, niko nakunwa hii juice yangu hivi.
Yeah.
Na mi najua nimekunywa ngapi. Na tena hakuna chenye kinaweza nifanya nilewe juu ya juice.
Okay. Then baadaye unakuja kujikuta umelewa.
Nakuya kujikuta nalala kwanza.
Sio kulewa tu, ni kulala na kulala.
Najikuta mkitanda nasinzia. Niko na nimepiga usingizi wa kutosha.
Yeah.
Sasa utawazia na ujui vyenye vitokea na vyenye vilitokea kuvijua kuvisikia.
Yeah.
Na unauliza mwenyewe unadhania labda ni rafiki yako hawezi kukudanganya. Anakwambia hakuna chenye kimetokea, mimi nilikuwa pale.
Okay, so mulikuwa watu wangapi kwenye siku ile ukikumbuka, kabla bado ulikuwa bado una akili timamu?
Kabla niko na akili zangu timamu.
Yes, unakumbuka mlikuwa watu wangapi?
Tulikuwa watu watatu.
Okay.
Na mi wanne.
Yeah.
Tulikuwa wanne.
Wewe pekee ndio ulikuwa mwanamke?
Hapana.
Kwa sababu pia kuna dada fulani ambaye anaitwa Unique Claudia. Aliposti kwenye Facebook pia kwamba eti aliendaga muliitaka kwa ajili ya kupewa usafiri, baadaye ninyi ya kufika pale so haelewi.
So unaona sasa. Yaani na Claudine sikumuona, sikumuona sura yake hiyo siku. Lakini chambo kila mtu kanasema nilikuwa pale, ilikuwa hivi. Na mimi hao watu sikuwaona.
Okay.
Sikuwasikia hata masauti.
So mlikuwa unawakumbuka wale watu ambao mlikuwepo pale siku ile?
Yeah, nawakumbuka watatu.
Aha.
Lakini na wenyewe wanasema walikuwa pale nini na nini, sikuwaona.
Okay. Kwa hiyo unakumbuka nani nani nani?
Really?
Unakumbuka? Okay, au niende hivi. Kama unajisikia kutaja kuwataja ama hujisikii kuwataja?
What do you think?
No, it's about you.
Okay. Let's go. Ikingana record.
Yeah.
Okay. Oh.
Okay, chenye mi najua na ninakumbuka kulikuwa fille moya mwenye alikuwa rafiki yangu wa karibu sana, na kulikuwa bagarçons wawili, na katika hao bagarçons na huyo rafiki yangu fille, mie nilikuwa yani mukichwa nilikuwa sifikirii kama kitu kama hiki kinaweza kutokea.
Okay.
Ya, lakini njo vile sijui jinsi nilitoka kwa hiyo club.
Yeah, umeshatuambia kwamba kulikuwa wanaume wangapi?
Wawili.
Wawili na mwanamke mmoja. Lakini haujisikii kuwataja majina kweli at all.
Nope.
Okay, twende hivi. Kwenye Facebook kule kule, unajua vitu vinapokuwa kwenye public, eh? Siku hizi, I mean, mimi najihusisha na vitu vya public. Na pale ambapo tunaona kwamba kuna vitu ambavyo viko public, basi tunataka tuvidebate. Okay? Kwa sababu public, tatizo la public, vitu vikishakuwa viko wrong au vikishakuwa viko wrong, watu wengi wanakuwa wanavichukua vile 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 jinsi vilivyo. Unaelewa? Na kushindwa kujua kwamba inawezekana kuna vitu ambavyo viko right ambavyo viko private bado. Unaelewa? Baada ya JOLI kufungwa, okay? Kwa kesi ya ubakaji, unaelewa? Na wakazungumza the same thing, ile Idaho statement ni Idaho states,
Idaho statement.
Okay, Idaho statements, whatever it is.
Nafikiri njo jinsi wanaita. I'm not sure.
I'm not sure either. Wakawa wamesema kwamba, well, I mean, kama vile sisi kesi yao walivyosema ni kwamba bwana ulikuwa ujiwezi. Okay? Ulikuwa ujiwezi.
Yaani nilikuwa sijiwezi, njo jinsi wanasema. Juu na mie ni sivijui, niliamuka sijui chenye kilitokea.
Yeah. Yeah.
Na sikuviona, sikuvisikia.
Okay.
Nilienda tu kuvisikia watu wako wanajigamba.
So kuna kijana ambaye anaitwa Senfo Gregory. Okay? Kwenye baada ya nani kufungwa, baada ya JOLI kufungwa.
Sorry.
Okay. So Senfo Gregory, eh? Akakuja na post yake moja ambayo alisema hivi: "The only people that knows the truth about this case is me, Imina and God only.
So
You are innocent." Okay? Yeye akamalizia na entre parentheses, nani akaweka mabango nani ma bracket pale, alafu akasema "You are innocent", alafu pia akaposti ya picha ya JOLI Ramazani. What is your take about this post? The only person, yeah, the only person who knows, the only people that knows the truth about this case is me, yani yeye, Imina, kama ni Imina, lakini aliandika Amina, so Amina ndio ule rafiki yako karibu ambao unamsema.
Anasema ye njo anajua ukweli. Juu. Amina.
Okay, and God and God only.
Yeah, juu njo walikuwa pale, mi nilikuwa siku.
Okay.
Sunasikia wanasema nilikuwa sijielewi.
Yeah.
Juu yani mwili ya Neema ilikuwa pale, lakini Neema akili ilikuwa haiko.
Okay, kwa hiyo ndio maana amesema hivi kwamba the only person who knows the truth ni,
Ni bo njo wanajua ukweli vilikuwa hivi na hivi, juu mie sivijui.
okay. Kwa hiyo unafikiria ni ukweli gani ambao jamaa anajua?
Ukweli gani? Juu vyenye vilifanyika vyote alikuwa pale, na bo njo wanajua jinsi walinitoa ku club.
Okay. So Senfo alikuwepo pale.
Yeah.
Kwani before pale ulikuwa kwenye club?
Yeah.
Okay. Lakini ulikuwa uko na akili zako bado?
Ewa na mimi nilijidrive ku nani?
Okay.
Nilidrive my car.
Aha. Till you get home.
Uh-uh. Nilidrive my car from home to downtown.
Kwa hiyo na baadaye ulipoenda kufuatilia kesi wakasema kweli polisi na vyote wakaja, I mean, so no, tusiende hivi kwanza. Baada ya pale ndio ukakuja kusikia kwamba eti watu wakiwa wanajiproud kwamba wame ni watu wangapi ambao wali kwa sababu hivi kama alikuwepo yeye na sijui nini na wanaume wawili, unasema kulikuwepo wanaume wawili, maana yake Senfo na JOLI.
Na JOLI.
Okay, wote walikubaka.
Sivijui.
So ulienda nasikia sa nini mtaani but after that?
Vyenye mi nilisikia mu public ni hivi. Nilikuwa kusikia wako tu wanajigamba.
Nani huyo?
Ah ah.
Okay, tusiende huko. Haya.
Rafiki yao njo kakuya kuniambia kwanza vyote. Tulifanya hivi na hivi. Kenzo kwanza.
Wazo huru. Hivi mnajua kuna utofauti kati ya I love you and I love you? I love you and I love you. Baadaye ukaendelea kuwa nasikia watu wanazungumza kwamba eti wanajiproud kwamba wamefanya mapenzi na wewe.
Na mimi sivijui.
Okay.
Yani walikuwa very proud. Tulilala na Neema na Neema havijui. Asa nami nikaanza fikiria aye tu mtu anaweza kulala na wewe hukubisikia au vijui aina nini. Kaza anye mnataka kunichonganisha na Senfo ama na Amina na JOLI.
Okay.
Sasa mnataka nichonganisha nyi. Ah, njo sasa mwenyewe alikuwa ananiambia akasema hapana. Wakati JOLI kivyake alisema vilikuwa yeye alilala na we na Senfo tena nashuhudia. Tena na rafiki yako Amina alikuwa pale.
Okay.
Ona nikasikia vinanikaraga mkichwa.
Okay.
Nikasikia vinaniuma sa lakini nikaanza kufikiria hey, tu mtu anaweza kulala na wewe na ubijua ujisikii. Sasa nikauliza rafiki yangu moya, aishi hata hapa Boise, anaishi fasi ingine, sio Amerika.
Okay.
Nikasema acha nimuulize huyu juu ni mtu wa mbali, ajui vya Amerika, ajui nini, na ni mtu mkubwa. Kabisa aye tu mtu anaweza kukulala na au vijui au visikii na uvielewe. Akasema hey, vinatokeaka kama mtu anakuwekea kitu mu drink,
Okay. Yep.
wanaweza kukuwekea kitu mu drink, wanafanya vyenyewe wanataka vyote na mwili yako tu iko pale, lakini we au visikii, ama unaweza kukunywa pombe zikipita za mingi sana vinaweza kuhappen hivi. Sasa mbona mimi nakunwaka na kitu kama hiki hakijawahi kutokea, aye tu kitokee na nimekunywa tu pombe ya kidogo sana,
Okay. Okay.
pombe yenye nilikunywa pombe ya kidogo sana yenye juu nili drive from my house na nilikunywa home. Mi nilitoa mchupa yangu hiyo nani, nilifungua chupa, najua jinsi nilifungua, nikaweka mu glass nikakunywa.
Okay.
So na nikaendesha gari nikaenda.
Yeah.
Sa mtu mwenye amelewa ajielewe, hakuna jinsi ya drive gari.
Okay.
Kama nimelewa na sijielewi, nita drive tu maybe 2 seconds, na 2 seconds hazitafika. Labda nitawasha gari,
Utafinya mafuta, gas, alafu
nitaweka kudi nitaenda kunani.
maybe R itakuwa D at that time. Utafikiria unaweka D kumbe umeweka R.
Okay, sasa we fikiria mtu nimetoka nyumbani na gari yangu, nimeenda kufurahi downtown, lakini kurudi nyumbani sijui jinsi nimepafika na nimejipeleka.
Okay.
Nimejipeleka na gari yangu, lakini sijui jinsi nimefika nyumbani. Sasa wewe utavielewa na wakikuya kukwambia hivi na hivi vilitokea hivi na hivi, na wanakufasiria mzuri jinsi vilienda na jinsi ulienda na jinsi ulirudi, na unaona jinsi ulienda juu ulikuwa mzima, unaona yani ukweli venyewe uko unasema, lakini jinsi ulirudi uvijui, nakwambia vyote vyenyewe vilitokea, utafanya.
Okay.
So na mimi nilivisikia vile viliniuma
Yep.
juu I think nyie wote boys mlikuwa mnavisikia, na mimi nikakamata one action, nikaita polisi nikawaelezea, wakakamata investigation yao ya mwaka na kitu.
Kwa sababu tukio lilitokea toka 2017 na amekuja kufungwa mwaka huu wa 2019.
2017, 2019. So msikie batu government ilifuatilia sana, ikaangalia kama ni ukweli kama ni bongo, ikakamata action yayo. So sitaki tena nisikie mtu ika nasema Neema alifungisha mtu, Neema alifungisha mtu. Nope. Batu balibafunga mtu balimfunga kwa kosa yenye alifanya, yeye kumdomo yake akasema mimi nilifanya hivi na hivi. Na sipendi mtu wa kuniuliza haya maswala tena. Kama nataka kujua ukweli zaidi, Senfo alijipost anasema anajua ukweli. Na JOLI kivyake unaweza kumkuta kule gerezani, unamuuliza atakuelezea. Na Amina unaweza kwenda kwabo kama jinsi Senfo alisema Amina anavijua, na yeye unamuuliza na kwambia. Lakini mie kivyangu navisikia kama story yenye iliwahi tokea, lakini sijui vilienda hivi na hivi, nikuya kuambiwa Neema vilikuwa hivi na hivi, lakini kuona jinsi niliamuka, jinsi nilijikuta, nikakumbuka jinsi niliamuka kwenye nilijikuta na nalala na nyuma nikakuya kusikia vilikuwa hivi na hivi, kidogo tu nikaitika, labda vili happen. So ndio jinsi vilienda, lakini nashukuru Mungu niko sawa na ninaendelea na maisha yangu.
Wow. Story kidogo iko touched, inaigusa kidogo ndani ya moyo. Lakini pole kwa kila kitu ambacho maybe kinakutokea katika maisha.
Thank you
Umesema unamwamini Mungu, right?
sana.
So unaamini kwamba pia Mungu anaweza, I mean, bado Mungu yuko pamoja nawe katika any kind of challenge ambayo unaweza kukutana nayo katika maisha?
Even right now anaikala hapa pembeni yangu.
Okay. Yes. Kwa hiyo ushakubali kumwachia Mungu hayo mambo.
Niliachia Mungu ile kesi, niliweka mikono ya Mungu. Mungu njoo ika nafanya vyenye anataka.
Hebu ngoja kwanza kabla tujaenda kule. How kwa hiyo Senfo alikuwa anajisikia proud ya, I mean, alijisikia raha ya vitu ambavyo vilikuwa happening. Naye pia yes.
Senfo yeye alinitukana, yani kila social media alikuwa na post.
Okay. Kwani mna chuki ninyi wawili? Mliwahi kuwa na chuki ninyi wawili wewe na Senfo before even that?
Na Senfo?
Yeah.
No.
Okay.
Sikuwahi kumkosea na yeye hakuwahi kunikosea, but
So hawa alianza tu kupost na mimi kukutukana.
oh, kunipost kunitukana.
Yeah, na
Juu nilikuwa nimeshabisikia venye walifanya na wakaanza sikia kama nimeenda kustaki. Sasa njoo walikuwa wanaposti venye wanataka hii. Aya tu mtu wanaweza kumbaka na ni malaya nini na nini. Okay, it's okay. I can be a bitch. But at least nimelala ama nimebitch na mtu mwenye najisikia, mwenye nime allowed to touch my body. Hapana mwenye siko allowed to touch my body.
Okay.
So kuko tofauti mbili. Mtu kutouch mwili yako na au kumuhusu touch mwili yangu, na mtu kugusa mwili yako na ubijua uelewi hauko pale juu tu labda amekupatia kitu kikakupotezesha akili. So
Ila okay, so hebu ngoja niulize hii swali. Walikubaka au alikubaka? Unaelewa Kiswahili?
just, yes.
Walikubaka plural, alikubaka singular.
Okay. Kutoka kwa rafiki yake jinsi alivisema ilikuwa wa.
Walikubaka.
Na kutoka kwa Senfo
Okay.
ilikuwa a.
Okay.
So sijui ukweli uko wapi.
Yep.
Yeah.
Wow.
Yaani boba tatu njo wanajua ukweli na Mungu chambo chao. Boba tatu na Mungu.
Chambo cha
Wa watatu na Mungu.
Yeah.
Unajua jinsi alisema Senfo? Mie na Amina na JOLI. Ewa, na Mungu.
Hii post unajua unajua hii post alifikia kuifuta baadaye.
Yeah.
Baada ya kujikuta kwamba nilikuwa namposti namwambia kwamba atuambie ukweli, lakini mwisho siku akafuta.
Yaani Senfo na Mungu na Amina.
Yeah.
Senfo ye kivyake akasema wonjo wanajua kweli. So mie Neema nilikuwa pale lakini akili yangu haikukuwa pale, sijui.
Kwa nini wameanza tu kumfunga? Kwa nini wamemfunga tu JOLI?
JOLI. Chunjo bali nafikiri yeye njo waliona iko karibu.
Okay. So maana yake kwamba mpaka saizi bado ile kesi bado wanaendelea kufuatilia.
Ile kesi.
Yeah. Kwa sababu toka 2017 ndio ile inakuja ku happen.
We, asa njo vile mi naambiaga siku moya niliwahi kucomment kupost mtu mwenye amepost anasema wazungu ni wabaguzi nina nini bako wanafunga watu for no reason.
Yeah.
Na we think hao wanaweza kukufunga for no reason na ukufanya kosa yoyote.
Okay.
I don't think in hapa America wanaweza kufunga for no reason. Banakufunga kwa kosa na upumbavu wenye umefanya. Hawakufungaji for no reason.
Never.
Never.
Yeah.
Unaenda kuiba, rafiki yako unaenda musoko, rafiki yako anaiba na unamuona ika naiba. Habatamfunga peke yako na ulishuhudia, uliona. Kwa nini ukuita polisi? Kwa nini ukupiga kelele? Kwa nini ukumkataza? Chovi.
So utakuwa surprise kusikia Senfo pia kesho wanamfunga.
Nitashangaa kusikia Senfo amemfunga. Mie? Nope, watamfunga juu ya makosa yake. Mtu anamfungaka juu ya kosa yake.
Kwenye hii kesi lakini.
Kwenye kesi.
Yeah.
Nikisikia Senfo amemfunga kwa juu ya hii kesi. Nope. Sana sema najua ukweli.
No.
Watamfunga juu ya ukweli yake.
Okay.
Yeye kivyake kaposti.
What about Amina?
Amina. Na tena njo vile. Senfo aliposti akasema Amina najua ukweli.
Okay.
Na hiyo watamfunga juu ya ukweli yake. Tuseme wakimfunga na hiyo wanamfunga juu ya ukweli yake.
Okay. So kila mtu aende kutoa ukweli wake.
Kila mtu na ukweli yake.
Okay. Bana, una ujumbe gani ambao unaweza ukawaambia watu ambao wako wanakuchukulia wewe kama vile ndio kesi ya kwanza ambayo ilitokea, boyfriend wako ndo aliua watu, aliua watoto, I mean watoto wadogo. Ilikuwa kwenye birthday, right?
I don't know, sikuwa pale.
Okay, yeah. Umeniambia ni uko pale.
Juu tu nilikuwa naishi mwa ile maybe apartment tuseme hivi.
Yeah. So at same time, okay, after that, kwanza hii nafikiri ndio ilitokea 2000 2000 what? So zote zilitokea kwenye ile mwaka au?
Na mwaka 2017 ya hii hapa Senfo wenye anajua ukweli. Ingine ilitokea last year.
Last year, okay. Yeah, so kesi ya yule na mwisho siku pia hii nyingine ambao ndo anakuwa anasema kwamba eti bana umefungisha JOLI gerezani. Una nini, una ujumbe gani ambao unaweza kuwaambia watu wote in general ambao wako wanakuangalia?
Okay. Kila mtu ika anachukulia. Neema alifungisha JOLI. Nope. Sikufungisha mtu. Mtu alimfunga juu ya makosa yake, ya ukweli yake.
Yep.
Na nafikiri mbele ya kufunga wanakuuliza. Wanakuuliza kukosa yenyewe ulifanya. Na ukisemesha ukweli ya jinsi kitu kilienda, na wao wanaamua cha kufanya. So mtu hawamfungaji for no reason.
Yep.
Bali mfunga juu ya chenye alifanya. So msikuwe mnanichukulia nini na nini na nini na nini na. Mimi sikufungisha mtu, mtu kajifungisha juu ya makosa yake.
Kuna uwezekano wa kwenda kukoti, okay? Na kwenda kuambia jamani, mimi naomba mumsamee JOLI atoke gerezani nini, mimi ndo nilibakwaga, so nishamsamee atoke.
Uko na ile power.
Ile ya niko na ile domo ya kusema vile. Lakini nafikiri kitu wamesha kikamata kama amefanya jinsi amefanya hiki, tukimwacha bila kumunani kumkosoa, nikosoa, kesho atavirudilia.
Yeah, yeah.
So lazima maybe wampatie punishment mpaka hadi na kesho asirudie kufanya kosa kama yenye alifanya.
Yep.
So nafikiri he can learn from his mistake. Bako wanampatia fimbo asirudiake tena.
Wow. So kwa hiyo maana yake kwa kupitia hivyo hauna uwezo wa kwenda I mean unaweza kaenda kuongea lakini hawana uwezo wa kumtoa gerezani just
Niko na ile domo ya kusema vile.
lakini hauna.
Lakini unajua sometimes judge njo anaamua nitafanya hivi, nitaacha hivi.
Okay.
Juu okay, labda alivifanya kwangu, mi nimesamehe. Kesho anaweza kufanya kwa mtu mwingine vitu kama vile unakuta mtu anakufa hata.
Okay.
Ama unakuta mtu amekamata ugonjwa fulani na hajui hii ugonjwa nitoa wapi, vilienda juu na mi basinge visema nisingejua kitu.
Okay.
Na ama unakuya kukuta vile mtu unakuta huko mimba, unadhania we njo Maria wa pili.
Yeah. Tunazania wewe ndio.
Unaanza kuwazia njo mi njo Maria wa pili.
Yeah.
Kila Sunday we njo unaenda kushuhudia, unashukuru Mungu.
Kumbe kuna somebody did something.
Kumbe haujui kama kuna mtu mwenye alikubebeshea mimba na hujui.
Tena iko hapa duniani.
Sasa bana, mimi niko na Yesu munyumba.
Yeah, nilitoa mbinguni.
Yeah, right. Haujui kama kuna mtu mwenye alikufanyia kosa yenye haujui.
Yeah. Okay.
Yeah.
Wow. Aisha kuomba msamaha Jolie.
Jolie.
Yeah.
Jolie aliwahi kuniomba msamaha, lakini sio unajua ukiomba msamaha Elvis, unapasha sema Neema nisamehe juu jana nilikutukana uko pumbafu na sioni upumbafu yako.
Au walims.
Lakini unakuwa unasema Neema nisamehe, mimi sikukutukana na sijui vilienda kama nilikutukana.
Okay. So yeye alikuwa anakataa kwamba akukubaka. I mean akufanya mapenzi na wewe.
Yes.
Alikuwa anakataa, ndo alikuja kuomba msamaha lakini alikuwa anakataa kataa.
Alikuwa anakataa, lakini siku ya kwanza alikubali, ndio nilivifanyaka.
Oh, okay.
Niko kusimu naye aliitika, ndio nilivifanya. Lakini siku zingine kukuya kuniomba msamaha, alisemaga sikuwahi kufanya kitu, nisamehe. That's okay.
Kwa hiyo what do you think about us Red Pro Record? Wamekuwa na sisi pia unajua na sisi pia tumekuwa tukisaidia sana our community. Kutoa nuru. Tunaamini sana katika nuru, katika mwangaza, katika light. Tumekuwa tukisaidia sana community ku educate na kuwaonesha matatizo yaliyopo katika mambo ya ubakaji, mambo ya pombe na pamoja na madawa ya kulevya. Lakini nafikiria na wewe pia uko na Facebook, eh?
Yes.
Umekuwa ukiona jinsi gani wamekuwa wakinitukana sana ninapokuwa japo hata nataka kutoa kidogo education kuhusiana na mambo kama haya.
Hapana, ile ni upumbavu.
Naam.
We kama unaona mtu anaposti kitu
Yeah.
juu tu unajua maybe kuko ndugu yako mwenye iko nakosa kama ile, unaanza kutukana watu. Hapana, we tu itika useme kuna ndugu yangu naye alivifanya, lakini jinsi wako tuseme jinsi ndio nani hii nani yako
Jichanganye.
jinsi jichanganye iko na vichanganya
Yeah. Naam.
jinsi jichanganya ika na Anatupatia habari, anatuwekea kwa Facebook tuone, labda kesho na sisi tusiviangukemo. Nyie mnaona ni mjinga ama ni vitu ya mubaya, lakini mimi nadhania, mimi naona nafikiri ni vitu vya mzuri.
Okay.
Juu tutaona fulani alifanya hiki akapigwa fimbo. Okay, na mimi sitavifanya ili nisiumie navyo.
Yeah.
So mimi naonaga ni vitu vya mzuri. Lakini wajinga tu wenye makosa hawaonaji kama ni vya mzuri.
Yeah. Kwa hiyo lazima wataendelea kunitukana tu.
Ewa na wakikutukana, sema Mungu asante, lakini huku na baelimisha tu.
Katika kipindi kinachofuatia bado kuna vitu vingi ambavyo tuliviacha kipolo. Kuna Mr. Jedone,
Hata wakienda 10, 8 wakifariki, 2 rudi, na wale wawili wakirudi na kazi imemalizika, hapo hiyo wanaichukua kama ambao wamefanyikiwa.
lakini vile vile kuna mama yetu, mama super decor Aline Shombo.
Minaamini Mungu, minamjua Mungu na minaamini Mungu. Na minajua kama Mungu ananipenda na alinitumia mwana wa pekee wake Yesu Kristo akufe msalabani juu ya dhambi zangu.
Lakini vile vile kuna watu wengi sana akiwemo Mr. Peter alitutembelea katika studio pamoja na mke wake.
Unajua Diamond anajua anachokifanya na Diamond anadili sana na audience.
Naam.
Unajua, na anapodili na audience anajua audience inahitaji nini kwa wakati huu.
Okay.
Sasa unajua wakina Wera wao wanachanganya. Unajua kwa sababu mziki unaenda na wakati.
Yeah, and I'm busy, I'm a mom.
Okay.
So na unajua kukua kama mama, kama mke ni sio easy, ni kazi.
Naam. Okay.
Yeah.
Okay. Wewe na Irene mna undugu au?
Yeah, she's my sister.
Okay, so wewe ndo dada yake?
I'm the firstborn.
Bana, endelea kuwa karibu na mimi. Hii hapa ni Red Pro Records. Tupo kwa ajili ya kufanya kazi. Asante sana.